Yes, bwana, lakini pia tuko na Blaza hapa, naye pia ni mpambanaji, kesho anapigana. Tujue kwa majina, lakini pia najua wengi mnamfahamu. Sasa tujue nini ambacho ametuandalia siku ya kesho. Bwana, inakuwaje?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupika tena Chunya, maana Chunya nafikiri wengi wananifahamu kwa sababu Chunya nimeshaishi. Mimi niondoa sasa na Chunya, wasitishwe na nyama, nyama hata kwenye sambusa zipo. Kesho nakwenda kufanya kazi mapema sana, na nafikiri tukimaliza pale baada ya ushindi tutakutana pale nyumbani kwetu Chunya pazuri.
Bwana, mbona kama una uhakika sana na ushindi, imekuwaje na kwa nini unapata uhakika mkubwa sana kwenye ushindi?
Na uhakika kwa sababu kwanza najiamini, alafu nimeshakutana na vyama vikubwa hichi ya, alafu mimi bondia mzoefu, umeona kwa vita kama hivi naona kwangu kama vile unanistua, yani asubuhi bwana kunywa maji, naona kunywa maji kwa hiyo sitishiki na mwili wala nini.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia hawajafika Chunya, lakini pia wanakuangalia kwenye media mbalimbali?
Mimi nawaambia kwamba hii season inaendelea, season ya Mandonga imeisha, inakuja season ya bwana mdogo. Na hii sasa nakuja naenda kukaa raundi ya tatu. Kama kafika sana raundi ya tatu, lakini ya kwanza ya pili yote atakapojichanganya, basi naamini matokeo yatakuwa mazuri.
Bwana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Shabani Kaoneka. Tukutane kesho tuweze kujua nini ambacho kinaendelea, au sio? Kwa bro, mimi nakutakia kila la heri, maandalizi mema. Hamna noma.